Kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Kusini Unguja waweza sema imekutana na fupa lililomshinda fisi. Hiki ni chuo cha amali ambacho kimechukua muda mrefu tangu kuanza kwa kufunga mkataba na ujenzi wake, hali iliyopelekea viongozi mbalimbali waliopita na walio hivi sasa kufika katika ujenzi wa chuo hicho na kufanya maamuzi magumu. Mwaka uliopita mkandarasi wa chuo hiki alizuiliwa na polisi kwa agizo la aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud ili akamilishe ujenzi wa chuo hicho, lakini mpaka sasa bado hakijakamilika. Je, mkandarasi huyu ana lipi la kujitetea mbele ya viongozi wa chama na serikali?
Huu mradi bado tulipofika sasa hivi sisi, yaani kama mtu ambaye angekuwa anafuata kiutaalamu angetupongeza, kwa sababu mpaka sasa almost 20% ya hela yetu tunadai Wizara ya Elimu na mradi uko 97%. Sasa
Hebu rudia kidogo hapo, unaenda haraka haraka, rudia.
naenda taratibu.
Percent
Kama 20% ya hela ile contract, ile total contract sum tunadai Wizara ya Elimu 20% almost.
20%,
Wakati sisi sasa hivi mradi tuko 97%. Yaani bado 3% tu tumalize. Sasa of course mwanzo tulikuwa tunaenda zaidi benki, wanatusaidia tunakwenda tunamaliza. Na wao benki yenyewe ni KCB. Sasa benki kama benki wanaangalia no, hapo ulipofikia hapo mindset hiyo nini wamalize na wizara, kwa sababu kweli walipokuja waheshimiwa last ilikuwa tarehe ngapi sikumbuki vizuri, tarehe 28, niwaambia nategemea mkopo mwingine benki hiyo 150 million ili nimalize hii kazi.
tarehe 28.
Hadi ilikuwa milioni 150 tu. Lakini kule benki tulikuwa tunaenda vizuri, mwisho wa siku akasema bwana, hii hatuwezi kukupa sasa hivi kwa sababu hii zile delay za payment ambazo zinatoka wizarani. Yaani zile delay ambazo zinaathiri ile cash flow yetu kule benki. Kwa hiyo wakaona hebu malizana na Wizara ya Elimu malize mradi wako. Kwa hiyo nilipokwama nikasema nikabidi tena bahati nzuri Wizara ya Elimu tukaitana, nikaeleza jamani, kule benki zimeshindikana kwa hali hili na hili na hili, lakini kwa sasa bora tu naomba tupambane wote tumalize, mfanye haraka hii certificate yetu hii tulipwe, tumalize hii kazi. Kwa hiyo wao wakaahidi within 2 weeks time. Of course na leo nimeongea nao mtu wa nini akaniambia leo nini yetu kwa IDB labda baada ya wiki mbili tutakuwa tumelipwa. Kwa hiyo tulikuwa tumefikia hapo. Sasa jitihada tulizofanya ni kubwa sana. Na mpaka juzi nikaenda nini ZECO. Tukaandikia barua tunaomba jamani tuingize pale umeme kwa credit kwa sababu wanakubali installment. Tukaongea na manager akakubali tulipe installment 3. Na leo ilikuwa tukalipe ile installment ya kwanza, but ni kwamba kulikuwa na kikao, lakini leo ilikuwa tuwalipe installment ya kwanza ili waje kuleta umeme hapa. Kwa hiyo jitihada ambazo sisi kama sisi wa contractor tunazozifanya ndio ziko katika hali hiyo. Pale nikamwambia ni mkuu wa wilaya, nikamwambia naomba kuna vitu vingine hatuwezi kuongea kwenye simu mpaka tutapokutana ndio naweza ku disclose. Of course kuna changamoto nyingi bado nasema sitaweza kuzitoa kwa sababu ya ule unyeti wake.
Nataka utuambie muda.
Muda sisi kwa jinsi ndio maana narudia ni yakini yakini sisi
Tumaliza lini? Ni yakini ya mwisho hii. Ni ya mwisho. Sitokuvumilia kwa hili.
tarajio letu kama hiyo hela itakuwa imeingia hapo ya wiki mbili walizosema, sisi kabla mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumemaliza mradi. Mwisho wa mwezi ujao tuseme. Yaani kwa sababu utategemea hela leo tarehe ngapi? Tarehe 24. Amesema wiki mbili tutapata hiyo hela. Kwa hiyo tutegemee mwanzo wa mwezi ujao utapata hela. Kwa hiyo kazi iliyopo hapa mkuu, labda hata wiki tatu haina, wiki mbili haina. Kwa kazi zilizoko hapa. Ukweli wenyewe ndio hivi. Ila tu unapokuwa una cash flow, huwezi kumleta hapa kibarua, hapa baadaye aanze kukuja kulalamika kwa mkuu wa wilaya, haipendezi. Kwa hiyo wakati mwingine anapotea kama hiyo tunasema bora twende ZECO tutakopa kwa maandishi, watatuelewa. Lakini huwezi kumkopa kibarua eti tumwekea hapa kibarua site, fanya kazi hii, na hiyo kazi inatakiwa iende kwa speed sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana tunachoogopa hicho kikubwa. Hatuwezi kuwa engage watu ambao hapa tuanze kuwakopa vibarua na mkopa. Mimi nilikuwa nadai almost 1.8 billion. Leo nakuja kumkopa mtu 50,000, haileti picha.
Kwa hivyo unatuambia baada ya mwezi mmoja tunamaliza kazi.
Inshallah. Yaani hiyo tutamaliza.
Unasema hivi, unatuahidi.
Hiyo ni.
ZBA unatuahidi vipi na wewe kuhusu swala alilozungumza huyu?
Wallahi, unajua naweza kusema kuwa kama atapata hizo pesa, kama atapata hizo pesa basi anaweza kumaliza. Lakini sasa hii story
Lakini kitu gani kinachomfanya azuiwe kupata pesa?
ndo nasema, ndo naendelea hii story ya pesa naona imekuwa kubwa, kwa sababu tulikutana last week na client Wizara ya Elimu, tukazungumza, tunajaribu njia za kumsaidia kinyume na kazi zetu.
Haya.
Tunajaribu kuingia ndani ya kampuni ambayo si vizuri, lakini tunajaribu kumsaidia. Tulipotoka pale, mimi nikamfuata huyo bwana katika ile kutafuta kumsaidia, nikamtafuta, tukakutana. Sasa katika kujaribu ile kumtafutia mkopo, ndo akaniambia, sisi tunatarajia kupata pesa within week.
Within a week mpaka 10 days, ambayo ndio yeye anayosema wiki 2. Sasa mimi binafsi nikahisi hakuna tena haja ya kujiingiza kwenye mambo ya mikopo wakati tayari pesa anatarajia kupata kwa wiki 2. Kwa hiyo mheshimiwa, au sote kwa jumla hapa, kama atazipata hizo
Mbona ukasema kama maana yake haaminiki?
Ndio. Ndio.
kwa sababu huko nyuma ishakutokezea kama hivyo hiyo,
Ni sahihi sasa.
Ina maana bado haaminiki katika masuala yetu ya benki.
No, hizi za
Hiyo ya Wizara ya Elimu, Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu.
Wizara ya Elimu
Elimu.
Okay.
kupitia ADB, si ndio?
ADB ndio hicho.
kwa sababu tuna source mbili sasa hivi.
Kupitia ADB ndio hizo ambazo.
Tuna source ya Wizara ya Elimu kama anaweza kuzipata, tuna source ya kukopa. Na kukopa kwa mujibu wa maneno yake kaniambia tayari ameapply benki mbili.
Labda nisaidie kitu kimoja. Kukopa kuko benki ishafeli. Kilichofanikiwa sasa mpaka unaona kazi zinaenda. Unakuta mpaka hao nani au ZECO wamekubali tualipe nini. Kuna hela ambayo nimepata somewhere kama milioni 50 tu ambayo tutalipa ZECO, tutalipa vitu gani. Ndio maana nikamwambia mkuu wa wilaya ngoja tukikutana tutaongea kwa ZECO. Lakini yani kuna huko tumpata hizo.
Kwa hiyo mkopo basi.
Kwa hiyo kuna huyo mkopo kama benki umefeli. Ile tunategemea zaidi Wizara ya Elimu na hiyo ambayo tumepata ndio tunapush kazi yake.
Wizara ya Elimu tuambieni na nyinyi mnafahamu. Sababu nyinyi wasimamizi wakuu. Unajua tukikaa tukichelewesha haya masuala tunaumiza jamii sasa.
Sasa
Tunaumiza jamii, jambo ambalo fedha kumbe hamjampa huyo.
Mheshimiwa, sisi hatuna kikwazo chochote cha kumpa pesa yeye anapoleta certificate. Tatizo lake kubwa, baada ya certificate kuja, anatakiwa ulete kitu gani?
Na swala guarantee tushamaliza nadhani.
Sasa ile guarantee yenyewe imekuja lini na certificate kaileta lini? Ulizia. Kaleta wiki iliyopita. Kwa hiyo unakuta sisi hatuwezi kuichukua kwenda kuipeleka benki kwa sababu hawatoilipa, atairejesha tu. Ushaelewa? Hiyo ndo shida. Ilikuwa hajapata pesa ya kulipia hiyo guarantee. Sasa yani baada ya kupata ndo katuletea sisi tushaipeleka, na ndo maana kaahidiwa kwamba baada ya 2 weeks atalipwa.
Alafu nikwambie mkurugenzi, unazungumza na watu wengine wa nje.
Yeah.
Asubuhi hii niko jimbani, nimepigiwa simu na Mr. Gafu. Umezungumza naye kwamba unacheleweshewa na Wizara ya Elimu kulipwa. Kumbe tatizo unalo wewe. Ndo hapa sasa limebainika. Na mimi nimemwambia ndugu Gafu, sisi leo tuna kikao. Kama yeye ana madai Wizara ya Elimu itakuwepo. Lakini kumbe hapa injinia anasema wewe ndo una tatizo.
Labda niweke sawa.
Haya, lakini nikuombe sana, usiyazungumze mambo kwa watu wa nje.
Si sawa sawa.
Vyombo sisi vipo.
Yeye tunaongea kama kirafiki tu. Labda kusema ilikuwa kosa.
Lakini sasa mimi nipo wilayani, we njoo wilayani tuzungumze, na nikikuita huji.
Hilo ni kosa kupiga yeye. Sawa sawa.
Nikikuita huji.
Mheshimiwa nikwambia jana.
Nani Mbilinyi yule pale, shahidi.
Sawa.
Nishakutuma mara ngapi huyu bwana hajaja.
Sasa DC hiyo ni kazi yako.
Sasa hiyo ni tatizo.
Kama unamuita Haji unamfanya nini huyo? Si msweke ndani tu. Sikuhangaishe katika masuala. Unamuita Haji kwa sababu gani? Unamchezea chezea, usifanye hivyo. Wewe unaitwa ni DC huji, maana yake nini?
Naomba narudia mheshimiwa.
Nikufahamishe vipi?
Tumeongea, bahati nzuri namba ya DC ninayo.
Sasa unaharibu mawasiliano yetu sasa.
Nimekuja mara mbili kwa DC, nikamwambia kuna swala nashughulikia ZECO. Jana nimwambia na ahadi na ZECO asubuhi, au sikuambia DC. Ulinipigia simu, na ahadi na ZECO leo.
Umeniambia
Kwa hiyo naomba ni kesho tutakuja, leo nina ahadi na ZECO. Kwa hiyo ilikuwa nini?
kuna mambo umesema kwamba huwezi kuzungumza kwenye simu, njoo ofisini, hujaja.
Lingine siwezi kulizungumza kwa simu, tutakutana. Nikamwambia hilo. Ndio hilo kikubwa. Kwa hiyo nimwambia tu kuna lingine hatuwezi kuzungumza kwenye simu, nitakutana naye. Lakini leo ilikuwa ZECO nimalize nao ZECO na nini, ndio hilo kikubwa.
Sawa.
Lakini ahadi yangu ni kumuona yeye ipo, kama nisipomwona yeye nitamuona nani kama hapa ndio. Yeye ndio msaidizi wetu wa karibu ya.
Unampiga chenga na saa mwenyewe kama unampiga chenga.
Hatuwezi kumpiga chenga kwenye hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jingine ambalo Mr. Kambi analo na Wizara ya Elimu mlijue. Mr. Kambi anadaiwa na wananchi wa Makunduchi ambao walikodi nyumba zao kwa ajili ya kuweka staff. Kwa hiyo katika retention money au katika pesa ambayo atalipwa, mjue hilo. Pesa hiyo tunazitegemea zitoke kwenu, kwa sababu yeye mkopo umeshakuwa hana. Kwa hiyo Wizara ya Elimu hili mlichukue, mimi kama mkuu wa wilaya nihakikishe kwamba wananchi wangu wamelipwa kabla mzee Kambi hajaondoka kwenye eneo la Makunduchi.
Mradi huu ni namna ya kufunga mikataba na watu wasiokuwa na uwezo wa miradi mikubwa ya serikali. Sasa tukifika hapo pote, tafsiri yetu kwamba kuna watendaji wetu wanakula rushwa katika kufikisha miradi hii. Kwa hiyo tuyaelekeza serikali mlisimamie hili kwa kina, kwa sababu wananchi wanaosubiri mradi huu kwa hamu kubwa na muda mwingi, na mpaka sasa tuna vijana mkoa wa Kusini wengi wanahitaji kukitumia hichi chuo, lakini kwa bahati mbaya mpaka leo chuo tunaendelea kupigwa deti. Tulikuja hapa ilikuwa saizi tushasahau haya mambo, lakini tuliambiwa tena bado mwezi mmoja ndio chuo tutakabidhiwa kwa kazi zilizobaki. Kwa hiyo tunataka mlisimamie hili kwa huo muda tuliopeana, uwe muda wa mwisho.
Lakini mwisho wa mwisho wake, kwa maana kwamba lazima mrudi kwenye taasisi zenu, mwende mkajisafishe upya juu ya masuala mazima ya namna ya kutoa mikataba na nani anapewa mkataba, ana uwezo gani. Maana unafika pahala mpaka unafika pahala panazungumza mtaalamu huyu, milioni 500 inakuwa tatizo kwa mtu ambaye kwamba anapewa miradi mikubwa kama hii katika nchi yetu. Hilo si jambo ambalo kwamba linaonyesha kwamba hapo pana uadilifu ambao kwamba umetendeka. Kwa hiyo turudi sasa, kama kuna chombo cha ZAECA basi ukakipe mamlaka chombo cha ZAECA kwa sasa. Hem, tujaribu kulitafuta kosa la hapa tulilotokea. Tukipata kosa la hapa tutajifunza, tusije tukarejea kuwapa watu miradi katika utaratibu huu ambao kwamba umetokea. Muda wetu sasa unataka kuelekea mbele, sisi tunapokea kama chama hiyo tarehe mliyokubaliana, lakini tutarudi tarehe hiyo, tutakuja hiyo tarehe tuliyoambiwa, nimeandika kwenye kitabu changu, tutakuja hiyo hiyo tarehe na tunakuja hapa na tutamwalika sisi makamu wa pili wa rais kwamba tunakuja kupokea jengo letu. Utaratibu wa ufunguzi mtakuja kufanya baadaye. Sisi chama tutamwalika makamu wa pili wa rais tarehe mliotuambia kwamba tutakuja hapa kuchukua jengo letu ili shughuli nyingine ziendelee.
Hiyo ni ziara ya kukagua miradi ya kimkakati na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ambayo ilianza Muungoni, Muyuni, Kizimkazi Dimbani, Chuo cha Amali Kisongo Makunduchi, Jambiani, Skuli ya Msingi Bwejuu, Michamvi na kumalizia Jozani, ambapo wananchi wamewaomba viongozi hao wafanye utaratibu wa kuwapatia sheha na shehia, huku mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kusini Unguja ndugu Ramadhan Abdalla Ali akiweka msisitizo kuhusu jambo hilo.
Lakini Jozani skuli hamtafuti mbali, mnayo, na hospitali haiko mbali sana, mnayo, lakini shehia haipo. Mungu akijalia itakuja. Sasa tunalokutakeni zaidi, tujitahidi sana sana kulinda mazingira yetu. Hivyo mkisikia kwa watalii wanakuja kwa wingi, inajulikana Jozani kila pahali, na kweli kila pahali Jozani inajulikana. Hawa wanaotoa taarifa hiyo ni watalii. Tukianza kuula mwitu huu kama kawaida yetu, maana mnasema kwa kuni mahodari, kwa majengo mahodari, kwa fito mahodari, kwa kuni za kupelekea mikate ya bekari hodari. Tunaua, na tukiua msitu utalii haupo. Watu wengi wametembelea hapa na kila aliyotembelea kaambiwa mambo ya ushehia. Sasa hii nafikiri mkuu wetu wa mkoa wa sasa anafunga ukurasa huo. Mungu amjalie afunge ukurasa huo ili tuzungumze mengine.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.